Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ah, halo Mama Jaden.
I'm good.
Habari yako?
Uzuri sana.
Tumepoteleana sana.
Aki, siku mingi.
Habari. Siku mingi sana.
Haya.
Nimekumiss sana.
Yes.
Yeah.
Salama.
Nimekuletea mgeni.
Hebu kwanza nipange then nikuje.
Ha. Haya, sawa, asante.
Okay.
Haya.
Huyo ni yeye mama kijiji.
Huyo ndio mama kijiji. Huyo ndio wanga anatuangalilia huku.
Huyo. Aha. Yes.
Na mbona wewe uko na fimbo?
Oh, ni nini? Ni kama ile yenye Musa alikuwa anabeba.
Utaacha tu hapa.
Oh, niache nje.
Usikie na fimbo huko.
Oh, haiwezi chukuliwa.
Mama Mwangi?
Hmm?
Karibuni. Mnahusiana aje?
Haya, asante, asante.
Mnahusiana aje na huyu?
Huyu ni rafiki yangu.
Yes.
Hatuna ubaya, tumekuja tu salamu tu.
Oh, ni salamu.
Ni salamu.
Kuna kakesi tuko mpaka.
Kakesi kadogo tu.
But natoka, sikai sana.
Haya, sawa, usijali. Dakika tu kidogo. Haya, asante. Karibu.
Yes. Ingia director.
Unaweza keti.
Haya, asante.
Hata nimekuja na mwenzangu wa kufanya nini? Mwenye ananipiganga picha.
Picha?
Kuna mwenzangu mwenye huwa ananipiga picha.
Picha. Picha ya nini?
Mimi anapiga tu.
Wewe.
Hata
Sasa si huyu ameniambia wewe ni rafiki yake.
Huyu
Huyu ni rafiki yangu amekuja na picha juu kuna kakesi kadogo tuna kesi hapa.
Na sasa kama sasa mbona sasa ukuje na picha anchi na unajua vizuri mimi ni mama kijiji na hujaniambia, si kuna namba yangu?
Niko na namba yako.
hapana hata kumulika. Hata kumulika, hata anaweza izima. Unaweza iwekelea tu mahali juu.
Aekelee tu mahali.
Mama kijiji hataki.
Juu mimi sitakangi hizo mambo mingi ya picha, hata simu situmiangi sana kwa picha.
Sawa.
Ni kupiga tu, si ati sina simu, niko nayo.
Oh.
Oh, uko nayo?
Yes.
But mambo ya picha hapana.
Okay.
Yes.
Oh. Na mi sina ubaya na niko na ubaya kidogo na mingi. Iko hapo hivyo katikati. Juu wewe ni mama kijiji na kuheshimu sana. Wewe uko na mali zako, tunakuheshimu sana, tunakuja kibarua huku kwako, lakini ni kesi kidogo nimekuja, huyu kijana nisaidie.
Tunaweza keti?
Tunaweza keti?
Mnaweza keti basi, nimewaambia natoka.
Haya, asante.
Natoka tu saa hii.
Hata tukai. Hata tukai.
Kwa hivyo hatukai sana.
Asante. Haya, asante.
Yes. We.
Mama Mwangi, hebu niambie. Hebu niambie.
Sasa mimi okay, mimi nimekuja na huyu rafiki yangu, ni yako na maneno.
Yes.
Okay, hebu niambie.
Uko aje mama kijiji?
Mimi niko salama, maybe wewe.
Yes, hata mimi niko salama. Nimekuja kuleta auntie. Huyu ni auntie. Namuitanga auntie sababu yeye na nani? Na mama ya naye na mama yangu.
Si Mama Mwangi ameniambia wewe ni rafiki tu.
Ni rafiki, naweza muita rafiki lakini tuko related. Yeah.
Wajua tuko relatives lakini hatujachukiana, so pia sisi ni marafiki.
Yeah.
Lakini kama mko marafiki, kuwe rafiki, kama ni hanti, kuwe hanti, kama ni kazi, ni kuwe kazi.
Unajua ni rafiki yangu pia na wewe ni mama kijiji. So siwezi kuambia kitu yenye unaweza kudanganya.
Unajua uko kwa kijiji yangu.
Si tumeishi pamoja na unanijua vizuri wewe, sidanganyangi. Huu tuko familia moja. Lakini naweza muita bado rafiki juu familia tuko karibu sana.
Marafiki.
Yeah. Juu unaweza kuwa familia lakini ampendani. Tunapendana naye sana na ndio maana tumekuja naye.
Okay. But kama ni rafiki, wache remain rafiki.
Oh.
Andamana na vile nasema, kama ni ango ama kazi ni kuwe kazi, ni sawa. Isikuwe mambo hayaendi vizuri.
Oh, huyu ni mjomba wangu, shangazi.
Oh, ni changazi.
Ni shangazi.
Oh, okay.
Na sasa si kuna kitu inatusumbua mama kijiji. Tukasema tukuje tuombe msaada kwako, labda unaweza tusaidia. Ukiona auntie hapa kuna stress sana juu ya mtoto wake, anasema mtoto wake anaitwa nani? Anaitwa Sam. Kazi sasa huyo ni kazini yangu.
Sasa huyu Mwangi. Mimi namjua Mwangi sasa.
Mwangi. Oh, kumbe unamjua?
Namjua. Si nawasaidianga. Mwangi anafanyanga kibarua hapa pia, mamake anafanya hapa.
Oh.
Mwangi anafanya kibarua hapa, hata sijaijua, imagine. Ni watu wa kijiji tu wananifikishia maneno, sijaijua anafanya kibarua hapa. Kwa hivyo ni ukweli.
Shule, lazima unajua ni vizuri sasa mtoto akifunga at least afanye kazi.
Na anafanya kibarua kwa nini? Anamlipia school fees. Anafanya kibarua siku ya shule?
Hapana, mlipii school fees.
Anakuja hapa siku ya shule kwa nini?
Unalipa school fees, but kitu kama shopping anapiaga hana. Unaona? Na mimi kama mama kijiji nasema wacha sasa nimsaidie vile tu wewe nakusaidia. Sisi tunajuana.
Tunajuana sana, tuko marafiki sana.
Kuliko aende akazurure zurure huko na vijana afanye tabia
Sasa mi shida yangu kubwa ndio nikuje na huyu shangazi wangu, ni Mwangi wangu haendi shule na hasomi. Na mi nalipa school fees. Lakini nasikia Mwangi anakaa akikuja huku kwako sana. Nimesikia na watu wengi sana. Na unajua si mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wameniambia. So huwezi ambia na watu wawili, watatu iwe ni uongo.
Okay, mi ni mama wa kijiji. Na Mwangi
Na mi mtoto wangu namlipia school fees. Hata unajua nang'ang'ananga kabisa.
Mwangi ni mtoto wako.
Na niko na uchungu na huyu mtoto wangu. Juu sina mtoto mwingine, niko na mtoto mmoja peke yake. Na mi sina mzee.
Auntie, pole, unajua lazima
Nasikia nimekasirika sana.
Pole sana.
Haki, nimekasirika kabisa.
Anakasirikanga sana.
Auntie, Mi ni mama wa kijiji.
Nimekasirika sana.
Mi kazi yangu ni kusuluhisha.
Sina furaha, sina furaha.
Mwenye ameiba kuku, sungura, wenye wamechapana, wenye wamefika kwa nyumba usiku.
Tutajua ukweli.
Unaona?
Tutajua ukweli.
Mambo ya wanafunzi, nisikilize. Si umeniambia wewe huyu ni auntie yako?
Eh, huyu ni shangazi.
Mambo ya Kijiji, ya mama wa kijiji ni kusuluhisha vile vitu zenye ziko kwa kijiji. Yes, Mwangi ako kwa hii kijiji, but si angepeleka polisi. Aripoti huko, ako na wiki ngapi tangu?
Unaona polisi? Polisi nimeenda, nimeng'ang'ana, lakini wewe uko na mali. Hii plot yote ni yako. Uko na plot ngapi? Uko na plot mingi sana. Wewe ni tajiri mkubwa. Mi ni maskini, sina kitu. Nafanya vibarua huku. Mnanidharau tu, mnatumia mtoto wangu vibaya.
Okay, wewe fanya hivi.
Lakini ukweli itapatikana. Kuna Mungu juu mbinguni.
Nakuuliza, Lini?
kuna Mungu juu mbinguni. Mtoto wangu hakaangi kwa nyumba. Akikuja leo
Kutoka lini? Unajua ukiripoti kitu lazima ukuwe unajua kuna siku 2 Mwezi.
Okay, hata si siku 2. Mtoto wangu akilala kwangu leo, anakaa wiki mzima kama hajarudi kwa hiyo nyumba.
Last year
Na shule nikienda, principal ananiambia anaenda kwa mwezi. Shule wiki moja. Wiki 3 hajasoma kitu. Na mimi nalipa school fees, nang'ang'ana kabisa.
Sasa wewe.
Na mimi nikiulizia, naulizia naambiwa mtoto wangu kuna kwenye anaendanga. Na anakuja kibarua, na anakujanga hapa kwako. Na mtoto wangu haendi shule.
Unaona huyu kijana yako ni mtukutu. Unaona? Yaani ni mang'aa. Kwa hivyo ukisikia, ukiona ako mang'aa, maybe hata anaweza fanya kazi kwa watu wengine. Si mimi niko na kazi hapa peke yangu, si
Na sasa juu mtoto ni wangu, mimi ndio nalea.
Hata kuchimba mitaro huko anaweza enda kuchimba mitaro.
Kazi si mbaya.
Ama anaweza kuwa ameenda kwa hizi vijana wanazunguka.
Okay, mimi sijasema kazi ni mbaya, mtoto afanye kazi, shule ikuwe imefungwa, lakini siku ya shule mtoto anafaa kuwa kwa class.
Anafaa kuwa kwa class.
Juu kitu ya kwanza, mimi nang'ang'ana na school fees sana. Natoa jasho na sina mzee, ni mimi peke yangu, hii mikono yangu. Na ndio maana nasikia uchungu na sina mtoto mwingine, huyo ndio nimeangalia juu, nimeangalia mbele na nyuma. Sasa hiyo kitu inaniudhi nikisikia mtoto anakuja kwa hii boma yako, wewe ni tajiri mkubwa, wewe bwanako hayuko huku, ako na nje. Ni ukweli ama ni uongo? Na uko na mali kabisa. Mimi sina kitu na nisatanya na mtoto wangu. Unasema unampea kazi. Unampea kazi na njia gani? Na huko umenielezea unapea mtoto wangu kazi, anakosa kwenda shule.
Angalia.
Auntie, usikasirike sana.
Mimi nakasirika. Hata huyu mama asiniongeleshe tena. Usiongee na mimi.
Hebu enda ripoti polisi.
Nimeripoti, nimeripoti.
Unajua wewe umesema huyu ni Huyu auntie yako.
Na si unajua uko na mali. Unajua shangazi ananiambia, huyu mama ananiambia niende niripoti polisi. Juu anajua kuna kitu kenye watasafanyiwa. Huyu ako na mali, anajulikana huko kwote.
Ndio nilikuwa nasema.
Anajulikana huko.
Wewe toka.
Usiongee na mimi tena, usiongee na mimi. Nasikia nimekasirika, usiongee na mimi tafadhali.
Karatasi zako, ndio maana hata uliacha.
Usiongee na mimi, lakini kuna Mungu juu mbinguni. Nyanyasa watoto kabisa ya wenyewe. Kuna Mungu. Na ukweli itaonekana. Hiyo ni kitu nimekuambia.
Ionekane basi, fanya hivi, enda polisi, we hebu chukua huyu auntie yako.
Ukweli itaonekana.
Utoke na yeye na huko. Unajua mnaniharibia wakati, nataka kutoka kwanza.
We ringa kabisa, mali itaisha. Siku itafika mwisho.
Acha kusema siku itafika mwisho.
Nimekasirika sana.
Mtoto wako unastahili kumpea mawaidha, si kumwachilia kwa anarandaranda kila mahali.
Mimi mtoto wangu.
Na pia wenye wanashinda na yeye, wacha nikwambie, huyu mama anastahili kuwa anajua kijana wangu anashindanga na huyu. Mimi nashindanga na kijana yako? Mimi ni kumpea kazi, apate nini, shopping, apate school fees. Hata anasema analipanga, halipangi yote.
Haina shida. Ukweli itapatikana.
Si uwache ipatikane.
Ukweli itapatikana.
Hebu nyinyi fanyeni hivi.
Mtoto mmoja unanyanyasa mtoto wangu.
Unaweza nisikiza?
Nitasikiza.
Nisikizeni tafadhali.
Hiyo kitu imenikasirisha.
Tulia kwanza.
Unajua sasa ataenda kulilia nje hapa kwangu watu hawaliangi ovyo ovyo.
Auntie,
Ataenda kulilia na huku nje.
tusifukuzwe.
Mpaka naumwa na kichwa.
Nikwambie kitu mama kijiji. Sisi hata tuko tumekuja na ubaya.
Unajua sasa mmeleta makelele hapa mpaka hata watu wa huku nje wanauliza ni nini inaendelea huku.
Pole, pole kwa hiyo.
Watu kama ni kuripoti unastahili kuwa uko na ile obindi unasikiliza.
Kweli.
Si eti unakuja unaanza kulilia hapa. Huyu anti yako kwanza afuatilie kijana yake mali yako. Si ukuje kunililia hapa.
Sawa.
Unaona? Mtu mwenye anastahili kuwa analia ni mwenye amechapwa na bwanake ama amechapana.
Unaweza ongea naye.
Huyu ndio unaweza sema ile kofi amewekelewa ndio analia.
Mtoto, uchungu wa mtoto. Si wewe ni mzazi.
Sasa huyu anakuja kulilia hapa.
Wewe ni mzazi. Unajua uchungu wa mtoto?
Umemwambia chenye anastahili kufanya huku nje?
Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto ni nini?
Najua, lakini kwa nini unakuja hapa useme ati unalia hapa eti kweli itajulikana?
Unajua uchungu wa mtoto? Juu najua naongea ukweli. Hakuna saa yenye naambia mbona mama wa kwanza, wa pili, wa tatu aendi shule kila siku anakuja hapa kwako unanyanyasa.
Ona, mtoto si anaamka asubuhi anaenda shule, si ako day school. Hakujangi hapa kwangu kila siku.
Na wacha nikwambie, maripoti yako imejaa hii area.
Wacha nikwambie hivyo.
Ulikuwa umesema utanifukuza hii area. Juu ulifikiwa na maneno, nimejua ukweli.
Kwanza vile umeanza nitakufukuza juu uko na tabia mbaya.
Ulikuwa umesema utanifukuza.
Fuatilia kijana vile yako. Si ni mtoto wako?
Lakini kuongea ukweli, mimi venye naweza kuambia, Mungu amekubariki.
Umeenda shule, umeulizia umeenda polisi huko kote nasikia umeenda.
Mungu amekubariki na amekupea mali.
Na atanibariki.
Mbona unanyanyasa mama kama mimi?
Hakuna mwenye nanyanyasa.
Mtoto wangu ni wa nini unampea kibarua?
Wewe mtoto wako ni mmoja.
Mbona hukuniambia unampea kibarua?
Unastahili kuwa unamwangalia.
Mama kijiji.
Wewe ni mama kijiji na ni wewe unaangalia watu huku.
Mama kijiji, nikuulize kitu. Nikuulize kitu.
Hebu kwanza wewe nyamaza tuongee na huyu. Hata huyu ni kama ni yeye anaelewa chenye tunaongea naye.
Hata siongei na wewe tena. Nasikia naumwa na kichwa.
Mimi naelewa. Nikuulize kitu. Kwa hiyo kesi ya huyo mtoto kutoka jana usiku hajaonekana. So unaweza tusaidia aje? Unaweza tusaidia aje kuhusu Sam? Sababu
Mimi hakuna chenye naweza wasaidia. Hakuna endeni polisi. Mtoto kama Monday alikuwa shule na today is on Friday, si ndio?
Yes.
Anastahili kuwa ameangalia angalia. Mimi hata anaanza kuwa ameshinda kwa nyumba amelala ama anaenda vibarua, alafu anajua amenizoea kwa mama kijiji, kwa mama kijiji. Mtu akitandikwa hivi mama kijiji, hata mtoto wako akipotea nitakuja nikuangalie mahali mtoto wako. Hebu ingie huko kwa plot ama huko kwa kijiji. Si hapa kuna watu wengine pia. Aende angalie mtoto wako kama ako huko. Hapa ni watu wengi wanaweza peana vibarua. Tuko pamoja. Si mimi peke yangu, na anaweza sema mimi sitafanya kwa fulani. Unaona? Na mimi nimepeleka kama shule zimefungwa. Unanielewa? Na kwa wewe utakuwa unafanya kibarua hapa kwanza.
Mimi sitaki kibarua yako. Kama unachukua mtoto wangu unamnyanyasa na ninajua unataka kijana wangu wewe.
Na mtaka nimpeleke wapi?
Unataka kulala na yeye. Unapenda wa vijana wadogo sana wewe.
Hebu enda na huko. Siwezi lala na huyo wako.
Unapenda wa vijana wadogo juu bwana yako hayuko huku.
Auntie,
Unaona wewe?
Bwana yako ako na nje. Kazi yako ni kuchukua vijana wenyewe huku.
Wewe hata uko na shida.
Auntie.
Sina shida, mimi niko sawa, mama niko sawa.
Na unajua itawafukuza.
Auntie.
Mimi niko sawa.
Wewe nimekwambia huyu mtatoka na yeye.
Mimi niko sawa. Eh? Wacha nikwambie, unaona hiyo mali yako itaisha, itaisha.
Huyu mama Mwangi huyu mtatoka na yeye.
Hiyo tabia yako ni mbaya.
Ananikoseshia heshima. Unaona ananikoseshia heshima huyu.
Na ndio maana nimekuja na shangazi yangu ajisikirie yote. Nimejaribu kuona kwa maaskari, unaenda unapeana pesa huko.
Shangazi yako hakuna mahali anaweza nipeleka. Wacha hata hivi shangazi yako.
Unaenda unapeana pesa huko juko nayo.
Na nitapeana mpaka hata saa hii nitakupeania pesa.
Eh? Lakini unajua kuna Mungu, kuna Mungu juu mbinguni, kuna Mungu.
Hata najua kuna Mungu. Huyu Mungu unaabudu ndio pia mimi naabudu.
Kuna Mungu. Lakini najua ukweli itapatikana.
Sipatikane. Enda ushughuli.
Itapatikana hapa hapa hapa.
Saa hii unaharibu wakati hapa.
Kwa hii nyumba yako, kwa hii nyumba yako, ukweli itapatikana kwa hii nyumba yako.
Hebu toka. Toka saa hii. Wewe kutoka saa hii.
Kwa hii nyumba yako.
Fanya hivi toka ukaripoti kwa
Mimi wacha
Auntie, auntie,
kijiji.
nikuambie, wacha nikuambie,
Unaona? Hebu toka
tulia, tulia, tulia.
hapa sitoki.
ukaripoti kwa kijiji. Unaona?
Hapa sitoki.
Auntie, auntie.
Hebu pita na huku.
Hapa sitoki.
Eh.
Tulia, tulia, tulia.
Ni nini?
Sitoki hapa.
Unaona huyu unaita anti yako huyu.
Hapa hata naweza kutandika wewe.
Tulia.
Utandike nani?
Hey, wewe.
Acha vita.
Nitakuitia polisi badala ufike huko utapata nimeshafika
Hoi.
Hatukukuja hapa vita.
huko.
Hata mimi mtoto wangu ako na uchungu.
Kwanza wewe ni wewe unamfanya kuwe hivyo.
Mimi mtoto wangu ako na uchungu.
Unaona?
Mtoto wangu ako na uchungu sana wewe mama.
Usilete hasira hapa.
Eh, pesa ni zako.
Sawa.
Hata sisi Mungu atatubariki.
Ni zangu.
Si unashika vijana wenyewe unanyanyasa huku.
Huwezi barikiwa kama unatikia mtoto hivyo.
Eh?
Unabarikiwa na nani?
Ukweli itapatikana kwa hii nyumba.
Mungu abariki mtu mwenye ako lazy.
Ukweli itapatikana kwa hii nyumba yako.
Wacha ipatikane.
Eh, itapatikana.
Si uweze kumtafuta sahihi kijana wako kama anaweza kuwa nimemficha.
Itapatikana. Kwa hii nyumba yako itapatikana.
Wewe nakupeleka polisi saa hii, wacha hivyo unasema eti nini? Utanipata nimefika huko mbele.
Hata shangazi amesikia, utanipeleka polisi. Ako hapa, anasikia yote.
Ai.
Shangazi yako hakuna mahali atanipeleka hata yeye.
Mama kijiji, kwani umeniibia simu?
Mimi sibangi simu.
Eh, niko wapi?
Ai, sasa katururu niimbe.
Si niko na ingine kubwa.
Mimi sibangi simu.
Eh, simu yangu iko
Sasa unaweza kuniita mwizi na wewe?
simu yangu imepotea.
Unajua mtatoka na yeye saa hii.
Hatutoki hapa, ukweli
Ai, kwani
Mtatoka hapa saa hii.
inapatikana hapa. Wewe unajifanya mjanja sana.
Wacha, ni nini unaangalia huku?
Unajifanya mjanja sana kwa hii area.
Sasa wewe ni nini?
Ukweli itapatikana.
simu yangu iko.
Hapana, mnatoka mambo ya simu, hebu mpigie.
Ukweli inapatikana.
Hebu mpigie simu ilie.
Simu ilikuwa hapa, anaweza danganya, anaweza danganya.
Si kuingia rungu, anaingia huku chini kufanya nini?
Hawezi danganya.
Tunachunguza hii nyumba mzima.
Hakuna, unachunguza simu.
Tabia zako tunazijua.
Simu ama nini?
Hakuna mwenye kujua hii area nzima.
Hakuna kitu unachunguza wewe,
Tulia, tulia.
Wacha nikwambie.
unasikia?
Tulia.
Eh, na nitakufanyia vibaya.
Wacha nikwambie, wewe mama, unifanyie mimi.
Nisaidieni kwanza kutafuta simu.
Ah ah.
Mimi nitakutandikia kwa hii nyumba yako hata ukiwa tajiri.
Mwambie akupigie, si ako na credit yako.
Hebu nipigie.
Ah, mimi sikupigii.
Nitakutandikia kwa hii nyumba yako.
Sitaki namba yako yani kwa simu yangu.
Huyu ananga simu.
Siwapigii.
Tunatafuta hiyo simu kwa hii nyumba.
Ah, ah, wewe pigiwa simu, si utulie hapo.
Ukweli itapatikana kwa hii nyumba yako.
Ni nini unaangalia? Angalia kando kando.
Mimi ni maskini sina simu na siwe ni tajiri unaimba simu ya wenyewe.
Si unafanyaga vibarua, kwa nini usinunue simu?
Ha?
Simu ni mingi.
Mimi sina kitu, nasomesha mtoto.
Kuna za mkopa, kuna za wapi?
Pesa yangu ni ya kusomesha mtoto wangu na unashika mtoto wangu, unanyanyasa mtoto
Mtoto mgani wewe?
Kuna
wangu.
Hebu fanya hivi.
ama umenionea nini?
Hebu simama huko utafute simu kama hebu pigie.
Simu niko na simu.
Hapa sitoki.
Eh?
Hebu mflash.
Tulikuwa nayo pale.
Ita maskari unasema hapa.
Eh?
Hebu kwanza mflash.
Hapa sitoki.
Ama
Ah, mlipita hivi ukaenda kuketi. Hebu pita vile ulipita, alafu uende uketi uangalie kama simu yako. Si ulipita hivi, kwani uliingia huku? Uliketi hapo. Kwani ulikuwa maybe ndiye alikuwa anainua mikono juu, labda nasema hivyo.
Hapa hakuna kiti, hapa hakuna. Hapa hakuna simu.
Lakini kama ni wewe,
Kwa hizi viti zako hizi bakery hivi ziko na bakery hizi viti
anti ni wewe.
simu ndio hiyo.
zako.
Si hii, nilikuwa na ingine.
Ona hizi viti venye ziko na bakery.
Ulikuwa na gani ingine?
Tulikuwa nakuanga na hizi mbili.
Ha? Juu uko tajiri unyanyase maskini.
Na simu ya huyu siauze simu, mtafute kijana.
Kuna Mungu juu mbinguni wewe.
Ni nini unashinda hapo ukiniambia?
Ukweli itapatikana kwa nyumba yako.
Akona simu, akona hii simu.
Mi kuna Mungu naomba. Naomba Mungu wewe.
Hata mimi hebu simama, hebu kaa na huko hapa, si kwa kanisa.
Mungu, naomba Mungu wewe. Hautanyanyasa mama. Mi najua Mungu, wewe hujui Mungu.
Ala. Hebu keti chini wewe.
Wewe unajua mali, si ni kweli?
Hebu mketi, hebu mketi na wewe, hebu keti hapo ama mtoke.
Unajua mali itaisha. Siketi.
Ehe, tuendelee.
Hey, siteki, niko na uchungu na mtoto wangu.
Wewe, hebu funga mdomo.
Sifungi.
Ni nini unachungulia huko? Wache kushinda hapo unachungulia chungulia ovyo ovyo. Si mtu anakaa anatulia mahali pamoja.
Hapana, hiyo kitu imenikasirisha sana.
Ala.
Mi mtoto wangu ako na uchungu. Sina mzee, sina kitu.
Kukosa mzee ni shauri yako.
Nimehangaika, nimepitia mashida mingi.
Kama unalea watoto hivi hakuna mzee anaweza kaa na mtu kama wewe.
Lakini kuna Mungu juu mbinguni mwenye atanitetea. Ukweli itapatikana kwa hii nyumba.
Ni kweli utapatikana kwa hii nyumba.
Hautawahi nyanyasa mtu.
Nani ananyanyaswa? Wewe kwa hii kijiji wewe unanyanyasangwa?
Utanyanyasa mtu. Haya, tulia hapo.
Hawa mama wote ni wewe pepe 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 huku hakuna kitu.
Mimi ndio pepe pepe, sikatai hivyo.
Nipe kibarua.
Sikatai, mimi ndio pepe pepe.
Nipe nini? Nimekwambia utatoka hapa leo na sijui kuona hapa wewe.
Lakini wacha nikuambie mama, hakuna time wa mama wanaweza complain mambo yako area mzima.
Wangani, wangani?
Wote wanakuchukia na wewe ndio mama kijiji.
Niambie umoja, niambie umoja.
Wewe ndio unafaa uonesha watu njia, lakini unawapoteza.
Nawaonyesha lakini wewe sitakuonyesha.
Unawapoteza wewe.
Nawaonyesha.
Kwa nyumba yako ukweli itapatikana.
Hebu kuja ukae pale.
Hizi vitu zako hizi.
Hebu kuja ukae pale.
Hata nitakaa hapa.
Hapana, pita ukae pale. Wewe unakaa mahali nataka.
Mimi naweza, wacha nikuambie, nitakaa mahali nataka.
Hata nimeairisha mahali naenda siendi. Hebu tulia hapo.
Hata usiende, tulia hapo.
Na huyu ni nini inamsumbua?
Si unasema uko na pesa? Pigia askari wenye
Hapana, mimi hata sina shida.
Hebu kaa hapa.
unasema.
Eh?
Unajua ni mimi nasema huku, kaa hapa. Na msilete makelele huku tena.
Wapi? Nataka fresh air hapa juu ya
Aya, songa songa hivi. Sasa sijui nini unachungulia huko. Mnakaa mnazidi kukaa mahali na heshima. Sijui kwa nini hamku.
Hata chai yenyewe huwezi tupea, kachai kanyewe huwezi tupea watu kachai.
Mimi nikupee chai. Mimi mtu wa hii.
Ha?
na hizi pillows zinafaa kuwa huku ndani.
Si hivi. Naongea ukweli.
Hapana, tena mambo na pilo. Ni nini unaweka pilo? Usi nyumba ni yangu. Kwani mnanipangia nyumba yangu?
Na simu umepata simu yako?
Naweza pigia polisi anytime. Mnastahili kubehave.
Sawa sawa, tuambie. Sawa, tutaenda kuripoti basi hiyo mambo ya nini? Hiyo mambo ya
Endeni mripoti huko. Si kuleta makelele hapa.
sawa.
Nimekwambia nimeripoti mara mingi.
Imagine mtu angekuwa hapa hivi anakuja kuripoti, lakini huyu anapayuka payuka hapa hivi.
Unaona huyu mama? Huyu mama ako na mali bana. Huyu ako na mali. Huyu ako na mali, wacha nikwambie.
Si mali ni yangu, mali ni yangu.
Hata ukienda kuripoti pale ni kazi ya bure tu.
Mali ni yangu.
Nimejaribu, nimeng'ang'ana.
Enda polisi.
Eh? Nimeng'ang'ana.
Mko na picha ya mtoto? Mko na picha ya mtoto ama anajulikana polisi?
Jaribu uongee na yeye.
Picha iko wapi ya Mwangi? Hata simjui by the way.
Umjui na umesema saa hii tukiingia ushampea kibarua. Sikia uongo sasa.
Nimeshampea kibarua lakini saa hizi simjui.
Tumeingia saa hizi umesema aje? Ushampea kibarua.
Umemisbehave. Unajua unaongea sana, sasa hata simjui.
Eh? Lazima niongee juu mtoto ni wangu. Wewe hujui uchungu wa mtoto wewe.
Najua.
Unajua na kwa nini unanyanyasa watoto wenyewe?
Nani ananyanyaswa? Mwangi wako.
Unanyanyasa, unachukua watoto wenyewe unalala nao.
Kwanza Mwangi ni mkuku.
Na ni mwanafunzi.
Siwezi lala na huyo.
Eh?
Ni nini iko huku?
Mwanafunzi ati juu uko na kamwili kakonde kadogo unakaa msichana hapa.
Ni nini?
Kazi yako ni kulala na vijana wadogo.
Nani alikwambia wewe ukae nguruwe?
Eh? Ati juu uko na kasichana kamwili kana kaka msichana na wewe ni mama, eh? Eh?
Yenye kanakaa kwa mchana na wewe ni mama.
Uchukue vijana wadogo huku, eh?
Hebu fanya hivi.
Hmm?
Wewe hebu songa hivi.
Eh? Na kimungu moja wacha nikwambie.
Hebu songa hivi. Wewe hebu toka.
Nikiota hivi, hebu kwa mimi siwezi toka, mimi sitoki.
Toka nje. Wewe toka. Toka.
Woo! Sasa mimi unanifukuza na mtoto wangu, sitoki hapa bila mtoto wangu.
Kwani mtoto wako alikuja huku? Hebu toka.
Ah, ako huku, ako kwa hii nyumba. Mtoto ako kwa hii nyumba.
Ona kuna kitu, hebu ona mama kijiji.
Mimi ako kwa hii nyumba. Mtoto ako huku.
Si hata kuna kazi tunafanyanga sisi.
Mimi mtoto wangu ako hapa na nitamtafuta kwa hii nyumba.
Unafanya kazi gani?
Mtoto wangu ako kwa hii nyumba.
Unajua huyu namtoa hapa saa hii.
Mtoto wangu ako wapi?
Huyu namtoa hapa saa hii. Kama anyamazi.
Mimi tangazi.
Tulia.
Unaona venye ako ananikosesha heshima.
Jaribu kuongea na yeye. Jaribu kuongea na yeye. Achane na mtoto wangu.
Anyamaze. Hebu anyamaze wewe uongee.
Nipe hiyo mic.
Achana na mtoto wangu. Mwambie achana na mtoto wangu.
Wewe hebu enda ukae pale. Hakuna mtoto wako huku.
Kwanza niletee chai. Nasikia njaa.
Ati nikuletee, hebu kaa hapo.
Hebu niwekee chai.
Ni nini una misbehave hapa? Kaa hapa, kaa chini haraka.
Nasikia njaa. Mimi ni maskini, unajua wewe, mimi sina kitu.
Funga mdomo.
Nifunge mdomo? Huko unanyanyasa mtoto wangu.
Wewe kazi, unasema wewe ni cousin yake, cousin ya kwenda wapi? Hebu ongea.
Wajua.
Alafu harakisha kuongea.
Wacha kuongea polepole, usijipe huyu mama. Huu ni piripiri. Unaona hapa?
Nini?
Hii ni piripiri hii.
Unajua Unajua hivyo?
unacheza na huu sana. Nitatoka na nitarudi.
Nimewapea 5 minutes uongee ya mwisho na mtoke. Sawa, ama niwaitie hiyo polisi. Before muende huko mpate huko hakuna watu. Hakuna polisi iko hapa ikiwakujia. Sawa? Uniambie hiyo kesi itaenda aje. Hebu ongea dakika 5.
Sisi pole sana kwa kumisbehave. Pole sana kwa hivyo venye auntie ame misbehave. Lakini tunajua Mwangi ako huku, ni kama ako huku.
Wapi? Ako huku. Kwani mimi ni mama ya Mwangi?
Si kama ako huku. Huyu mama ni Wangu nalala na yeye.
Mimi ni mama ya Mwangi.
Juu Kadogo.
Mimi ni mama ya Mwangi. Unaona huyu?
Unajua anataka Mdogo.
Hebu funga mdomo niongee na huyu. Unajua huyu atatoka.
Anataka kufeel vizuri juu ni kijana mdogo huyu mama.
Wewe utaongea.
Hao mama wanapenda vijana wadogo sana.
Tumeelewana hapo?
Tulia kwanza.
Utaongea akiwa nje.
Pole, pole. Amenyamaza.
Ongea.
Reason nimefanya nikwambie hivyo. Mwangi mimi namjua ni cousin yangu. Unaona? Kuna spray fulani ananukanga, nasikia ikinuka huku ndani. Nikisikia hivyo.
Mwangi haezi nuka spray. Mwangi haezi nuka spray, wacha kuchungulia huko.
Tunaweza confirm.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.